Sekta ya utalii ni sekta ambayo inaongoza katika uchumi wa Tanzania, na kama mwanamke ambaye anafanya kazi katika sekta hii na hasa bodi ya utalii, na mengi ya kujivunia. Kwanza ukiangalia idadi ya watalii toka nishike nafasi hii imekuwa ikiongezeka. Mwaka 2015 ndio niliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa bodi ya utalii, na wakati ule tulikuwa tunapokea watalii 1,137,000. Mpaka mwaka 2019 tuliweza kuongeza idadi ya watalii kufikia 1,500,000, na kulikuwa kuna matumaini kabisa ya kuzidi kuongeza watalii kuja Tanzania. Kwa upande wa mapato kwa 2015 tulikuwa tunapokea zaidi ya bilioni 2 dola za Kimarekani, na mpaka 2019 tuliweza kufikia bilioni 2.6. Hayo yote ni mafanikio ambayo mimi na wanawake ambao wako katika sekta ya utalii, lakini sekta ya utalii kwa ujumla imeweza kufikia. Ukiangalia upande wa bodi ya utalii, upande wa management, toka niingie madarakani nimeweza kuongeza idadi ya mameneja na wakurugenzi ambao ni wanawake. Sasa hivi kwenye management yetu tuna wanawake 7 na wanaume 5. Hiyo ni moja ya njia kuonyesha kwamba bodi ya utalii pia inamwangalia mwanamke na kumpa nafasi za uongozi. Nimekuwa pia chachu kwa kina mama ambao wako katika sekta ya utalii, lakini hasa mtoto wa kike ambao anatarajia kujiunga na sekta hii. Nimepokea tuzo mbalimbali. Tuzo yangu ya kwanza nilipokea kutoka kwa taasisi ambayo inajulikana kama Mwalimu JK Nyerere Golden Awards in Science and Technology. Award hiyo nilipata mwaka 2014. Na award nyingine ambazo nimeweza kupata ni tuzo ambayo ilitolewa na kampuni ambayo iko Afrika Kusini mwaka 2016. Nilipata tuzo kwa ajili ya kuwa Most Influential Woman in Government Employment, ambayo ilitolewa na taasisi ambayo inajulikana kama CEOs Global Africa Most Influential Women in Business and Government. Mwaka 2019, mwaka 2018 nilipokea tuzo nyingine kutoka kwa taasisi ambayo inajulikana kama African Women in Tourism ya Ghana, ambayo nilipata award ya Sheroes Award. Na award yangu ya mwisho ilikuwa ni kutoka kwa Top 50 Women in Management ambayo ilitolewa na taasisi ya Women in Management in Tanzania. Najua tuzo hizo zina maana sio tu kwangu, kwa familia yangu, lakini pia kwa mtoto wa kike. Hiyo ni tuzo ambayo itawafanya wasichana wengi ambao hasa ambao wanatarajia kufanya kazi katika sekta hii kuona kwamba wanaweza kushika nafasi za uongozi, lakini pia wanaweza kufanya biashara na kushika nafasi za management katika biashara zao. Napenda kuwaasa na kuwashauri watoto wa kike kwamba lolote ambalo unaweka akili yako kwamba unataka lifanikiwe, linaweza likafanikiwa. Mimi nilianza kazi bodi ya utalii nikiwa na miaka karibu 25, na wakati huo nilikuwa na watoto wawili. Lakini nilianza nikiwa kama afisa wa chini kabisa, yani afisa utalii, na katika miaka 26 ambayo nimefanya kazi bodi ya utalii nimeweza kupanda mpaka nikafikia level ya kuwa mkurugenzi wa masoko mwaka 2011, na 2015 nikateuliwa rasmi kuwa mkurugenzi mkuu. Yote yanawezekana ukiweka nia yako, lakini pia inabidi ujiendeleze, usibaki nyuma. Hakikisha kwamba una uwezo, unajijengea uwezo ili uweze kushindana katika soko hili, lakini pia ujipangie malengo ya kusaidia pia wanawake wengine, na juu ya yote ni kumtanguliza Mungu katika kila jambo ambalo unafanya.
Katika sekta ya uhifadhi na utalii nina mengi sana ya kujivunia, kwa sababu mimi nimeingia katika tasnia hii ya uhifadhi na utalii kuanzia nilipoajiriwa. Nilikuwa ni binti mdogo, lakini nimekuwa kazini. Nikisema nimekuwa kazini, manake niliajiriwa kama askari wa kawaida, lakini sasa hivi kama unavyoona ni mkuu wa kituo, meneja wa pori. Hiyo ni jambo la kujivunia kwa sababu nimekuwa kazini.
Swala lingine ni katika utendaji kazi mzima wa pori la akiba Pande. Ninajivunia kwamba pori hili lilikuwepo na kwa muda wote huo kabla sijaingia kama meneja wa pori lilikuwepo na hapakuwa na shughuli za utalii na uhifadhi. Huko nyuma pori hili lilikuwa lina legalega, lakini kwa muda wangu nimehakikisha kwamba nimesimamia sheria ya uhifadhi na nini uhifadhi unataka. Tumefanikiwa kulirudishia pori hili hadhi yake kwa kusimamia shughuli za doria na kutoa elimu kwa jamii ambayo vimesaidia sana kupunguza kiwango cha ujangili. Taasisi imenipa nafasi na ninaamini ninaitendea nafasi hii haki. Hivyo taasisi yangu kwa kunipa nafasi na mimi kuendelea kuwa meneja wa pori hili, inaniona ni kama mwanamke shujaa na ambaye ninaweza kusimamia majukumu yangu ambayo nimepewa kuyatekeleza. Nitoe tu mwito kwa wasichana au vijana wa kike ambao wangependa kujiunga kwenye tasnia hii ya uhifadhi na utalii. Unajua, hata mimi awali hapo mwanzo ilikuwa kama changamoto hiyo ni kazi ya wanaume na nini, lakini niwaambie tu ni kazi ambayo mtu yeyote anaweza akaifanya akiwa na nia na akaweka malengo. Cha msingi ni wasisitize wanawake wenzangu ambao bado ni wadogo na wangependa kujiunga huku. Jambo la muhimu ni kuweka malengo, nia iliyo madhubuti na kusimamia malengo yako, kuhakikisha kwamba umefikia yale malengo ambayo unayataka. Malengo hayo yaangalie nini taasisi ambayo unaenda kuifanyia kazi inataka na nini wewe kama wewe umejiandaa kuifanyia ile taasisi.
Nilivyoanza kupanda mlima ilikuwa sio rahisi kwa sababu wakatishaji tamaa ni wengi kuliko ambao wanakutia moyo. Kwa hiyo maneno nilikutana nayo ni kwamba sitaweza, hiyo kazi hainifai, kazi ni ngumu, natakiwa niolewe, vitu vingi. Lakini sasa kwa vile mtu unapambana na unajua unachokifanya na unataka nini kwenye maisha yako, unaweza ukaamua kufanya. Mpaka sasa nimeshaonyesha jamii kwamba tunaweza, kwa sababu nimeshajibadilisha mimi kwenye familia yangu, majirani, ndugu, jamaa sasa wananiamini, wanajua ninachokifanya na kuna watoto wananiletea wanasema, "Dada, Ekene tusaidie kufanya kazi na mtoto wetu, tusaidie kufanya hivi." Unaona? So nadhani nina furaha kwanza kwa hapa nilipofika, na nadhani nitabadilisha jamii kwa ujumla, kwa sababu mpaka sasa nina timu ya wadada 20 ambao nafanya nao kazi na natamani kuendelea kufanya na wengine wengi. Mchango nilioko nao katika jamii yetu na watu walionizunguka ni mkubwa sana, kwa sababu mpaka sasa nina timu kubwa ya wadada ambao wanafika 20 na ambao nafanya nao kazi wakiwepo wagumu ambao ni porters na wapishi na magaidi wenzangu. So tunavyofanya kazi kwa pamoja huwa tunasaidia kwa sababu wengi wana familia na wanakidhi familia zao, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe.
Wanawake wana mchango mkubwa sana kwenye sekta ya utalii. Kwa mfano, wanawake wanaaminiwa sana na wageni. Na kampuni yoyote ambayo imeajiri wanawake waongoza utalii inapokea wageni wengi zaidi, kwa sababu kwanza mwanamke ni mwaminifu, haibi mafuta. Pili, mwanamke ni mwaminifu, anahandle gari vizuri, anaendesha kwa ustaarabu. Yaani cha tatu, wanawake hawana ule mkono wa kudokoa kitu cha mgeni. Yaani tukiwa kule ni mama, kwa sababu siku ya kwanza watakuita hozana, hozana ya pili, ya tatu, ya nne, mwisho wa siku wanasema wewe ni mama yetu, kwa sababu kuanzia chakula na kisha wamekula vizuri, ninawaendesha vizuri, na kisha wanapolala pia ni pazuri. Kwa hiyo wanahandle wageni wangu kama navyohandle watoto wangu kule nyumbani.
Wale wanawake ama wasichana ambao ndo wanakuwa, wengine wako vyuoni, wengine wameshamaliza vyuo na wako kwenye idara ya utalii, napenda kuwatia moyo kwamba wasikate tamaa. Nina mfano wa mabinti ambao walikuwa store, kwa hiyo nikienda kuchukua wageni kwenye ofisi zao, wakinikuta mimi ni mama na ni dereva, ni mwanamke mwenzao, yani wanakuwa na shauku ya kujua mimi nimejuaje kuendesha gari, na wengine nimekuwa nikiwatia moyo kwamba unaweza, unasoma, na kweli wengine nimewatoa store na sasa hivi ni madereva wa tours wazuri. Na pia ninapenda kuwatia moyo wale wanawake ambao ni mabinti wanaochipukia wasiogope hii kazi. Wengine wamebadilisha fani kabisa wakiamini kwamba hii kazi ni wanaume. Na pia kuna baadhi ya vijana wa kiume wamekuwa wakiwakatisha tamaa wanawake na kuambia kwamba nyie mnafaa kuwa tu store, na kuambia kwamba nyie hii kazi haiwafai, hii kazi ni ngumu, unalala porini, unalala kwenye hema. Na mimi nimekuwa nikikutana nao hasa pale Serengeti Visitor Center. Nimekuwa nikikutana nao wakiwa wanalalamika, na waita wote kwa pamoja na waambia wale vijana kwamba hawa ni dada zenu, hawa ni mama zenu, ni shangazi zenu. Je, ingekuwa ni wale ambao umezaliwa nao kule nyumbani unavunja moyo namna hii, ingekuwaje? Basi nao sasa wanakuwa ni mabalozi wa kwenda kuwasaidia wadada ambao ni mabinti kwamba hii kazi inawezekana kufanywa na mwanamke, unaweza, unaweza. Kwa hiyo nimekuwa balozi mzuri sana kwa hilo.
Mengi, mojawapo ikiwa ni kuweza kufikia sehemu mbalimbali na kutangaza utalii wa Tanzania, lakini pia mafanikio mengine naweza nikasema ni nafasi ambazo nazipata kwa ajili ya kuelimisha watu mbalimbali zaidi ikiwa ni wanawake, lakini pia kutembelea katika mashule na kuweza kuelimisha umuhimu wa utalii na umuhimu wa kutembelea vivutio vyetu vya utalii Tanzania. Napenda kuwaambia wasichana, wanawake pamoja na watu wote kwa ujumla kujenga mazoea ya kutembelea vivutio vyetu Tanzania. Tanzania tumebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana. Hivyo basi kwa unapopata nafasi jitahidi kuitumia katika kutembelea na kujivunia utalii wetu Tanzania.